In my last address to the nation, I undertook to consult a broad spectrum of stakeholders from all sectors, levels, and regions in order to constitute a broad-based government.
Rais William Ruto leo Jumatano amewateua watu wengine 10 kuwa mawaziri, juma moja baada ya kuteua nusu ya kwanza ya mawaziri. Mawaziri walioteuliwa ni pamoja na John Mbadi, waziri wa fedha, Salim Mvurya, waziri wa biashara, Rebecca Miano, waziri wa utalii, Opiyo Wandayi, waziri wa nishati na Kipchumba Murkomen, waziri wa masuala ya vijana na michezo. Wengine walioteuliwa ni Ali Hassan Joho kuwa waziri wa madini, Dr. Alfred Mutua, waziri wa leba, Wycliffe Oparanya, waziri wa vyama vya ushirika, Justin Muturi, waziri wa utumishi wa umma na Stella Soi Lagat, waziri wa jinsia.
I know and I understand acutely the huge expectation of the people of Kenya on me and this administration. And I equally understand that that responsibility can be made easier if we work together as a nation.
Rais amesema atawasilisha majina hayo katika bunge la taifa ili yapigiwe msasa. Alipokuwa akihutubia taifa Jumatano mchana katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto aliashiria kwamba angali anatekeleza mchakato wa kubuni baraza jumuishi la mawaziri na hivi karibuni atatangaza uteuzi zaidi.
I am still working on the other pending nominees, and I will be announcing them shortly. Thank you very much. God bless you. God bless our great nation, Kenya. Asanteni sana.
Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.